Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Seneta wa Tana River Danson Mungatana hatimaye amewasilisha hoja ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua, hatua ambayo itazidisha vuta ni kuvute zilizoko serikalini. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagwongo, kuidhinishwa kwa hoja hiyo huenda kukaharibu sifa ya Gachagua na kupunguza ushawishi wake wa kisiasa, ingawa haina uwezo wa kisheria kumwondoa afisini.
Maseneta wa bunge la Seneti sasa wanapania kujadili mienendo ya naibu rais Rigathi Gachagua katika kikao cha Seneti iwapo hoja ya shutuma za kumbandua iliyowasilishwa na seneta wa Tana River Danson Mungatana itaidhinishwa, huku akimshutumu Gachagua kwa mienendo isiyofaa katika afisi anayohudumu. Mungatana aliwasilisha hoja hiyo kwa spika wa Seneti Amason Kingi.
This is a censure motion which I have filed today with the office of the Speaker of the Senate. They will process it. Once we get approval, we shall table it before the House.
Kama uhalali wa msingi wa hoja iliyowasilishwa kwa spika wa Seneti Amason Kingi, Seneta Mungatana amemshutumu Gachagua kwa kuyatenga makundi ya walio wachache na kutoa matamshi ya uchochezi katika kile kinachoonekana kuwa ni mashambulizi yanayoendelea dhidi ya Gachagua.
The Deputy President of the Republic of Kenya has been conducting himself as if he belongs to only one region of the Republic of Kenya, to the exclusion of other regions of the Republic of Kenya.
Wabunge ambao wamekuwa wakiunga mkono kubanduliwa kwake kimya kimya wanatarajiwa kujadili suala hilo litakapowasilishwa bungeni.
A censure motion is a debate from the Senate to strongly show disapproval in the manner in which the current holder of that office is conducting himself.
Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli naye amekariri msimamo wake wa awali kwamba naibu rais anafaa kuwa uteuzi wa rais badala ya mgombea mwenza, akitangaza kuwa hakutakuwa na mijadala kama inavyoshuhudiwa kwa sasa. Hayo yakijiri, wawakilishi wadi katika kaunti ya Nairobi wa chama cha UDA wamemtaka Rais William Ruto kutatua mivutano ya kisiasa inayozidi kupamba moto nchini kabla ya ufa kupasuka.
We call upon the president and the deputy president to call the Kenya Kwanza troops to order. Nairobi is very cosmopolitan and need to be handled with care.
Mike Kagwango, TV47, Nairobi.